Mimi nakupe hey, unafikiria ati ha.
Serious. Babe. Wacha tuongee hii story wewe.
Akaniambia ha, huyu client ako mbali.
Wacha tuongee hii story.
Hai, unalipia wasichana nyumba?
Babe, vitu zingine za twende home.
Hapana, mimi usinikaribie.
Twende home.
Don't come near to me.
Twende home.
No, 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 no.
Wewe bro, sasa hii ni kazi.
Cha ufala, unanicall mara 30 aje? Hata kama uko na mimba yangu.
Babe, tuongee hii story.
I told you I will marry you.
Hii ni nini bro?
I will marry you. I will marry you.
Babe. Hizo ni propaganda.
Hii ni pii tuko nayo hapa.
Hiyo ni propaganda babe. Hiyo ni propaganda.
But ukiendelea, I will marry you.
Hiyo ni propaganda babe. Twende home tukaongee hii story.
I will marry you. I will marry you. I will marry you.
Bro.
I will marry you.
Sawa. Sasa tuongelele.
Unataka kumwoa? Hey.
Sasa tuongee hii story home babe.
Mimi nasikia hata kukojoa sahi. Kai. No, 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 no.
Sasa bro, sawa, ni sawa, umefurahia.
Unataka kumwoa. Hii yetu ni nini?
Tuongee.
Ah, hii yetu ni nini? Hii yetu ni nini?
Sasa tuongelele hii story home.
Unamuoa umpeleke wapi?
Sasa tuongee hii story home. Huku ni kwa barabara.
Mimba.
Kwani ulijua ni kwa barabara? Si twende home.
Mimba, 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 mimba. No wonder. I see, I see, I see.
Calling you but you have not receiving my phone calls.
Ah, kuja, kuja hapa, kuja.
I hope uko na ile pesa yenye uliniwekea at least. Nataka kulipa rent na nimeshafungiwa nyumba hata vile nakuongelesha sahi.
Mjibu, mjibu ni nani huyu?
Hello.
Nani huyu?
Kidogo tu, kidogo tu, kidogo tu. Problem is finally solved. Allow me to introduce you to a simple and the most convenient way to purchase Credo. Ingia pale kwenye Lipa na M-Pesa. Paybill number 30 60 60. Account number, si uweke tu namba yako, ikuwe ni Safaricom, ikuwe ni Airtel or any other network. You can also fuliza kama hauna pesa kwenye M-Pesa yako. Do that. Alafu utakuwa ukismile kama mimi. Twende kazi.
Love that you show me. Yes, I cannot take you for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Hello? Mko aje?
Uko poa?
Nilikuwa nauliza kidogo tu naweza ongea na nyinyi. Nilikuwa nauliza hii area pengine mnaweza kuwa mnajua mahali naweza pata shamba naweza buy.
Hiyo story hatujui. Kuna kitu kaa yote tunajua.
Kwani muishi huku mwezi nisaidia. Unajua watu siku hizi wanataka kununua, kuinvest na vitu kama hizo. So nasema niende nikiongeanga tu na watu.
Ah, wewe hatujasikia anything like that.
Anyway, mimi naitwa Samaritan, eh?
Babe, umesikia?
Na work na watu wanaitangwa Eastern TV. Na ilikuwa nataka tu kuongea na nyinyi. Leo tunapeana zawadi kwa barabara kidogo na tunauliza tu watu maswali kidogo tu kama Eastern TV.
Hiyo ni TV gani?
It's a YouTube channel whereby tunafanyanga mambo za familia tu, tunauliza watu maswali. Like today I'm having 5000 Kenya shillings yenye niko nayo saa hii. Hiyo ni 5000. Actually it's 4750. And nimekula kula lunch pia pesa yenye nilikuwa nayo. So ndio pesa nataka kuuliza. Nataka tu kuuliza maswali za kishenzi tu, maswali tu simple sana sana sana. Na I work with the TV. Ukiangalia huko utaona kuna ule jamaa ule tuna work na yeye. That's why nimewambia naitwa Samaritan from Eastern TV.
Ah, but nimesikia hiyo. Mimi zile TV najua.
Tunauliza watu maswali simple kama sasa nataka kupatia do. Unaweza angalia. Unaona, tunauliza watu usishike uconfirm.
Ndio ya ukweli ama ni
Labda zinaweza kuwa
Iko hivi, nataka kukupatia hiyo do. Hiyo ni pesa ngapi?
Hebu nione.
Count, count. And we are live on TV. Live on TV. Yeah, si kuna jamaa ambaye ana record pale hivi kwenye kamera. So nauliza tu maswali simple, nauliza.
Excuse, excuse. Mbona uko expose kwa television?
No, no.
Okay, what we do, eh? What we normally do, eh? We normally have some sponsors from US, from Germany. Hata hapa nilikuwa na wengine nimeongeongea na wao. Na nilikuwa nauliza mambo ya shamba. Kuna watu ambao wanataka mashamba hizi maarea za hii area. Na leo nikaona nikipatana na watu at least ni wa gift kitu kidogo yenye wale sponsor wametoa. Lakini nataka kuuliza tu maswali. Hiyo ni pesa ngapi sasa?
47.
47.
Ni origi babe.
Ni already.
Hii ndio yenye tunapeana, tunapatiana kwa friends. Unaona, nikutana na mabeshte kama venye sana nimekutana na nyinyi. Watu ambao sister na brother, husband and wife. Na inategemea, unaona husband and wife ni donge nono. Sio hiyo ni pesa ngapi?
47.
4750. 4700. Nataka kuuliza swali simple sana. Live kwenye ile kamera. Muende home na hiyo do. Hiyo ni yenu, hata sitaki kuchukua.
Oh.
What is the meaning of the word PK?
Okay.
PK ile wanga tunatafuna. Si Peter Kenneth. Na nataka uniambie pale kwenye ile kamera. Live on camera. Madam, acha nikuwekea hii microphone.
Okay.
Hii.
Kujibu maswali tu.
Nataka tu nijibu. Kuja hapa mbele. Nataka niwapatie hiyo do. Si muende nayo home.
Na hakuna kitu ingine mtu anafanya.
What you are doing, eh? Unajua hii do. Watu wangapi nimewauliza? Wewe unajua PK ni nini? PK wewe PK.
Tunaweza jaribu
Ehe. PK. PK.
Peter Kenneth.
Si Peter Kenneth. Sikia bro, nimewapatia hii do. Kwanza, who is she to you? Ama nyinyi kina nani?
She's my wife.
Brother, mnafanana, mnakaa sister.
Ndio tumekaanisha sana sasa hadi tunafanana.
Oh, you are married.
Bwanangu. Yeah. Yeah.
Oh, congratulations. Wacha nikwambie venye kunaendanga bro. Brother and a sister huanga nawapatia, brother and a sister nawapatianga 3,000. Lakini husband and wife nawapatianga elfu ngapi?
5.
Kwa hiyo pesa, nimebakisha pesa ngapi nifikishe 5,000?
Ki 250 hivi ama ki 1 ki 250.
So niambie basi the meaning of the word PK.
Hey, babe.
Tell me the meaning of the word PK.
Hakuna swali lingine rahisi.
Karibia hapa, karibu.
President of Kenya.
PK ni nini kwanza? Wewe unaielewa kama nini?
It's a kind of fresh.
Fresh.
Yenye inakupatia good breath, yenye mtu
Watu utafuna.
Si tuulize hata flavor za fresh za PK zenye ziko.
kuna.
Okay, mimi nataka kujua, si unakulanga fresh hiyo PK?
Eh.
Unaweza kuwa unakula kitu yenye hujui inaitwa inamaanisha nini?
I think hata yenye ana producer hajui maana.
Kai. Sasa
Ameandika tu PK.
Bro, unaitwa nani?
James.
James. Wewe unaitwa nani madam?
Fine.
Faye. Hivi na James.
Yeah.
Mimi mkiniambia tu maana ya hii PK. Nataka kuwa. Na mimi nikiwaambia, should you bet? Nikiwaambia nyinyi mnipatie hii pesa, nimeongezea on top of it.
I think chenye unafaa kufanya, utupatie another question.
Wacha kwanza niwaambie the meaning of the word PK.
Yenye ni rahisi.
PK ni abbreviation za Philip Knight.
Oh.
Ah.
Na nyinyi
Sasa mtu hawezi jua kitu kama hiyo.
yeah, that's why in our TV, we normally do random interviews kwa watu.
Ni vile umeuliza swali ngumu.
Na kama saizi tuko kwenye barabara, this is a public road.
Yes.
Ambayo tuna meet na watu, tunaongea na wao, tunauliza maswali. After asking them questions, that's where we gift people. Kama hii sasa pesa, mimi nataka kuwapatia lakini mmeanguka. But on top of it, naweza fanya hivi, mmeniambia that you are a couple.
Tupatie ingine.
Hapo nimesimamisha watu wengi, wengi wengi wataki kurekodiwa, wengine wanarekodiwa, wengine wanataki, but I normally present myself vizuri ndio watu waweze kunielewa.
Okay.
Niwaulize, mnaweza ni encourage watu watatu ama wanne wenye waamini ya kwamba kuna relationships? Songa tu hapa mbele, kujeni hapa hivi.
Unajua kuna mahali tulikuwa tuende.
Tunaweza chelewa.
We do this, eh? We do this, eh? Nataka niwapatie pesa. Unaona hii pesa yenye mko nayo? Nataka mniambie tu. Give us an experience ya nyinyi kudate, mnadate kwa muda gani? Shughuli ni gani kwanza? Mnaenda wapi?
Tunaenda tu, tumeenda huko. Tumeenda nyumbani, tumetoka tu shughuli.
Hapa nimesimamisha watu wengi, watu wengi wanasimama, wengine wanakataa kurekodiwa. Mzito ni aje? Unaona hata kama huyo hata angepita hapa pia ningemuuliza hayo maswali, hata anaweza mpatia hii pesa haraka haraka. Muulize tu the meaning of the word, hata mama naweza mpatia. Mam, niko na zawadi hapa napatiana. Nataka uniambie meaning ya the word PK, ile wanga tunatafuna. Nataka kupatia hapa shilingi 5,000. Hata ni 47. Haraka haraka shika pesa. PK ile wanga tunatafuna, si Peter Kenneth.
Sijui hata hiyo ni swali ngumu.
Haya, acha nikuulize swali. Women rep wa Kiambu anaitwa nani?
Women Rep wa Muratha.
Shika. Haya, nikuulize ingine. Gavana wa Pokot anaitwa nani? Unaona? Mimi nataka kupeana pesa. Kwani umetosheka na pesa yangu? Nataka kuendelea kukupatia pesa. Endelea kukupatia pesa. Endelea kukupatia pesa. Haya, nakuuliza swali gani? President wa Jamaica anaitwa nani? Msiseme Vybz Kartel. Ambia watu pale subscribe to Eastern TV.
Subscribe Eastern TV.
Eastern TV. Yeah, we are that legit. Si tuko hivyo. Si umeona ningekuwa mkora huyo mama. Hata ningempatia kitu nampatia. No.
Tuulize maswali ingine rahisi.
Mimi nimeuliza, mimi ningependa.
At least tumempatia varieties of questions. Hata sisi tupatie.
Mimi nilikuwa nataka there are people who are watching us right now.
Mbona unauliza rahisi?
Just encourage, tell us mmedate kwa muda gani? Niwapatie tu hii pesa muende nayo home. This 4700. Niwapatie tu muende nayo home. Mmedate kwa muda gani sasa?
Roughly tumedate like For
Songeni pande hii, pande hii, kuja pande hii. Mbona unaitwa Faith?
Faith.
Na wewe unaitwa James.
James.
Mmedate kwa muda gani? Tuko sawa hapo? Yes, mnapendeza, lazima mmulikwe vizuri watu waone, eh? How many years?
Around 4 years. 4 years, yes.
4 years.
4.5 sasa ikienda kufikia sasa 5.
And ni nini nafanyanga madem ndo wanakumbukanga ile time yenyewe? Do you know ladies
Hahesabu ile miezi ya kukatiana ile. Sasa maybe kutoka we moved in maybe ndio amegonga hiyo sasa hesabu.
Na mlimeet na njia gani? Maybe ladies wanakumbukanga ama bro unaweza kumbuka?
Labda tukumbushe juu hiyo.
Eh?
Hiyo siwezi kuambia nakumbuka.
Ama unajua nini? There's so many people who are watching us right now. Na watu washa choka na relationship. Na watu wanakuanga na different experiences. Unaona? Badala ya kuwanyima hii pesa, si mni-encourage tu watu kuhusu maneno yote ya relationship. Elezee tu mlimeet na njia gani? Ladies, remember.
Ilikuwa sasa ushago. Mi sasa nakaa Meru na sasa nilikuwa tu home kwa sistangu, then it happened yeye anafanya kazi ya kuinstall net. Sasa through hapo sistangu alikuwa na installiwa net. Sasa ndo akakuja hapo akaji present hapa na pale. Yeah, kutoka tukaongea kuongea 4.5.
4 years ago. Four and nasahau hiyo half sana sana.
Hiyo half ni important.
Four and a half.
Wewe uliona mreshi ukiweka net?
Bana bro, naingia huko kuweka internet.
Unawekanga internet?
Naweka internet.
Like how much is it to install mtu internet?
So it depends. If someone has got the router, we charge you the package only. But kama mtu hana router, tunakucharge 2500 ya router. Plus sasa the packages from as low as 1500. So if you don't have the router, tunakufanyia 2500. If you decide to take the lowest package, that is 5 Mbps, it is 1500. So you add 2500 for the router and 1500 for the package.
Oh.
So inakuja a total of 4K.
Na kama uko na router yako?
Kama uko na router ya iko compatible, utachukua tu the package only.
Oh. What about you?
Yes, the package from 1500.
Madam, what do you do? Nimesikia yeye anawekanga internet. What do you do?
Mi nafanya za groceries hapa na pale, lakini specifically fruits. Sasa either nauza matunda matunda ama na blendia watu tu juice hapa na pale.
Wow, interesting. Umefanya for how long now?
Wanakunywa. Hii ni mwaka yangu ya pili nikifanya hiyo.
The second year.
This is my second year.
Interesting. Let me ask you, for this time ambazo mmekuwa mkidate pamoja 4.5 years, challenges ni gani katika relationship Jemo?
Yeah.
Pengine ushaanza kucomplain kwani?
Hey bro bana. Sasa hiyo sasa tumeenda sana.
Nikuuliza tu. Unajua I'm just asking.
Hiyo imeenda mbali bro. Hiyo ni story yetu tu tunakumbuka tu.
Nikuuliza, nimeuliza because so many people passes through these challenges. Mtu anapitia challenge, anakuwa anapitia hii maneno mengine. Sasa mimi nataka nyinyi muweze kuencourage hao watu wenye wanawatch, waache kusema ya kwamba challenge ni wao tu peke yao wenye wanapitia. Zenu ni kama gani?
Zingine ni personal.
Nikuuliza tu.
Although ni kitu tumekuwa tukipitia. So utapata some instance tuko na mabishano ya maybe sasa juu mimi nafanya kazi. Sometimes unaweza pata sijapata kazi. So inabidi yeye ndo ana come in, ana chip in, ana pay the bills, and then sasa mimi nikiweza, and then sasa naingia.
Okay.
So ile kitu naweza advise, for example kama nyinyi wawili mkiwa mnasikizana, for example kama niko chini huyu mwingine anakuinua, like ana chip in mahali huwezi. So mnasaidiana hivyo na mtaenda far. Otherwise mmoja akileta kiburi, hakuna mahali relationship inaenda.
So in short, job yenu ni short term juu net haiwekwi kila wakati.
Yeah. Net
But wakati naingiza mkuchu si mnafurahi sana.
tunapiga sherehe.
At times you get tenders, good tenders, nini, lakini she supports you.
Exactly. Yes.
Unajua there are so many people who are watching us, wenye uwanga wa supportiani, but wakati nyinyi mnaambiwa kwamba mnatoa encourage ya kwamba mnasupportiana, that's an encouragement to the people who are watching us right now.
True.
But let me ask you something. Wewe hujaniambia challenge ni gani? Unajua yeye inaweza kuwa yake ni yake. Songa pande hii. Msikae kwa barabara sana hapa, kwa kuna motorbike yenye inapita hapa. Yes.
Challenges tu ni zile
Face pande hii kidogo, face pande hii.
maybe tu kwa trust issues hapa na pale. Kwanza vile hatu spend like siku pamoja, saa zingine anaenda huko wanakaa, anakuja jioni, alafu vile ameshinda hivyo kazi anakuja like kama hajapata kitu. Alafu pia communication saa zingine hapa na pale. Yeah, lakini hii ilikuwa earlier in the relationship. Saa hizi naweza sema flow tu iko ina, yani si ngumu sana kama kitambo.
Wanafio. Yes.
Nitokwaria. Hao ni marafiki, watu ambao wanatujua. Unajua tumekuwa wezi. Mtu kama huyo hata hawezi kusalimia. Yes. So niulize, mshaikuwa na any serious challenge apart from hizo za kidogo kidogo distance na vitu kama hizo, ti ameenda nini nini, ile serious, zile serious?
Maybe tu like zile mwaka za kwanza. Unajua sasa mi ilibidi nitoke sasa Meru, kwetu ni Meru. Sasa vile tulidate hiyo for like 7, 8 half, yani hiyo period ilibidi saa nikuje Nairobi ndo to move on, as to move in pamoja, sorry. Sasa hiyo trust issues hapo tu na infidelity hapa na pale. Unajua tukuwa like tumebuild something strong, hatukuwa tume experience kukaa pamoja. Unajua mkikaa pamoja si kama mkiwa mbali mbali.
Yes.
The new habit starts to show, zile annoying habits za mtu zinaanza kuonyeshana. Sasa ilikuwa very hard tukuje tukue compatible.
Oh, interesting. Let me ask you, there are so many people who are watching us, eh? Na wanasema kwamba there is no perfect relationship. Yes. Maybe Jemo, ningependa uweze kuangalia ile kamera. Tell them. Unaweza taka kuambia nini, encouragement gani? Kuna mtu ambaye anasema mimi siwezi kaa, alikutana na demu yake jana, na wamekaa 3 days wameshaanza kukosana. Nyinyi mmekaa 4.5 years. Unaona? Wewe unaweza taka kuencourage hiyo mwanamume ama mwanamke aje?
Okay, kitu ya kwanza ni mnafaa kujuana like interest za mtu. For example, labda huyu mtu kuna kitu hatakangi kufanyiwa na mwenzake. And then kitu ya pili ni peace of mind. For example, kuna kitu inapatianga mtu peace of mind. Labda akitoka job amechoka, like unampatia words of encouragement. Kama ni kitu fulani anapenda kuwatch, unampatia that freedom, anaweza fanya chochote. Something else is sharing ideas, like labda huyu akona something she would want to share with you. So mnasikizana tu na like mnaongea ndo at least msaidiane. Lakini sasa mmoja wenu akileta kiburi kwa relationship, hakuna mahali inaenda.
Kwani ashaileta kiburi? Unajua hapana namna. Ashaileta kiburi. Mshapigana kwa nyumba?
Hiyo nayo.
Msiogope. Vita ni za kila mahali. Eh? Mimi madheshe nilima. Ama na ni mwanadada.
I think sisi vita yetu ni ya mdomo tu, haijaifika ile physical.
Ile
Msiache ifike physical.
Na maybe mlikuwa mnapiga nini?
Hatujaifika ile physical. Hiyo nayo bro.
Ama hutaki ku Let me ask you, eh?
Hiyo. Hiyo.
Ulisema unaitwa Faith. Faith and James. Nimekutana nyinyi na nimesikia mniambia kwamba unaitwa Faith na unaitwa James ama Jemo. Watu huanga proud of being called mama nani. Kwa nini hujaniambia unaitwa mama nani? Ama hujaniambia unaitwa baba nani? Unajua mimi napenda kuita mtu na jina la heshima. I like respecting people according to venye wanaitwa na jina ya mtoto wake. Mtu anaitanishwa na maybe for these 4 years, mko na kamtu ambaye mmeleta kwa hii.
Hiyo nayo ni personal yetu.
Tuseme tuko in the process of,
Tuko in the process.
Oh, okay.
we're in the process of going there. Yeah.
Sasa ndio mko in the process ya kwa hivyo sasa bado lakini
Yeah.
Bado.
mko in the process.
Yeah.
Tuko in the process.
Oh, let me poleni, unajua na mimi ni wa judge.
Yeah.
Kulingana na venye nataka kuwapatia udemu uende home, eh? But I want you to tell me. Ile time yenyewe mmekuwa pamoja, hiyo time yote. Is there anything maybe you'd like to tell your husband live on these cameras? Prove to people that true love exists. Ama you tell niwaondokee ama nikae hapa nisikize. Jemo, ambie mtu wako kitu tu poa, kitu smart, kitu tu poa ulitamani kumwambia na hujaimwambia. Unataka kumwambia nini?
Okay, ile kitu naweza kutaka kumwambia ni ati
Kwani unamuogopa?
Kama ameniangalia.
siogopi. Sina kitu naweza taka kuambia baby. Nakupenda sana. Na hakuna kitu chochote kwa hii dunia kitakuja kututenganisha, labda kifo. Of which hatuombi kifo ikuje mapema. Nataka tuishi na amani na tuishi venye tumeishi. Na pia niko na projects zenye nimepanga, of which nataka tusaidiane si wote ndio tu accomplish hizo projects na sasa tuweze kutengeneza future yetu ya baadaye.
Yeah.
So naomba Mungu tuendelee kutupatia nguvu, tuendelee venye tuko.
Yeah. Oh, I appreciate that.
Kikuyu za romantic. Wakikuyu si ni wa romantic bro, ni romantic bana. Eh? Anything maybe unataka kumwambia?
For me, I appreciate you kwa kukuwa patient na mimi. Najua saa zingine na piganga kelele, saa zingine nina overreact, lakini umenisikiza. Ume take the time kukuwa patient na mimi.
Pia vile unani support, kuni encourage kila siku. Yeah, I really appreciate you na I can't wait to do life with you.
That's my wife.
Yeah.
Interesting.
Yeah.
Wow. Let me ask you. Nataka kuachia muende shughuli zenu. Hapa hii pesa nataka kuwapatia muende nazo. Ningependa kuwapatia chance. Budget for 4,700. 4,700.
4,700.
Budget live on camera.
Okay.
Budget hiyo pesa tusikie.
Just in case kama naweza pata. Unajua sometimes
Si hii pesa ni yenu. Wachana na kwani
Tunaweza kaa hapa, tuende nyumbani.
unaweza niambia ni budgetie kitu alafu niikose.
hii pesa ni yenu. Mimi hii pesa nawapatia. Ni venye hata napeananga 10,000, 20,000. Leo nimekuwa huko barabara nimepeana peana pesa. But hii pesa mnafanyia nini? Just budget for it, Jemo.
Okay. First of all, mambo ya kitchen naachianga mama.
Aha.
So I think yangu ni hiyo ingine. So currently kitu cha kwanza naweza mfanyia shopping ya nyumba. So for example, naweza top up zile vitu ziko kwa nyumba na chenye hatuna. Niongezee the stock and then the small amount yenye imebaki naweza muongezea stock yake kwa business yake ya matunda.
Aha. Okay.
Niongezee stock yake kwa matunda.
On top of this, I'm going to add you. Nimesikia mko na mahitaji mingi ama maybe budget ya 4,000 exactly hii.
Yeah.
Mimi ndio najua kanda ongeza. Budget ya 4,700.
Oh. Of course, hivyo tu vile amesema, tungeongeza vitu mbili tatu pale, alafu tuongeze stock ya fruits.
Do you know you guys are one? Kulingana na venye mmeongea. Unajua kuna watu wanasema naenda nikunywe keg. Lakini you guys, you seem to be in one bucket. Ni wawili mko mayai ambayo mmeweka in one bucket. That means that you guys are together. Nataka kuwapatia pesa but niko na swali. Challenge yenye nataka.
Hey, maswali yako
I
Challenge.
haiishi.
know.
Nataka, okay, listen, Jemo, I want to give you a chance from next week. Monday ama Tuesday ama Wednesday. Mkuje kwenye studio yetu. You be motivating the people who are watching us right now. Unaona? Mnaongelesha, inakuwa ni kama wanapiga simu, mnawa encourage, mnawaongelesha nini nini, vitu kama hizo, unaona? So before you pass these interviews, unaona hii TV yetu? Mkitoka hapo mnaweza angalia, tuko YouTube pale YouTube Eastern TV. Utaona venye tumekuwa na so many guests.
YouTube.
Yeah, YouTube. You can check it later. Wacha nimalize challenge niwapatie muende. Unaona? So ukimaliza uende uchukue YouTube angalie, usubscribe, kisha subscribe, tuendelee kufuatana pamoja. Unaona? But nataka kuuliza personal question. Ile time yenye mmekuwa pamoja, mshaikuwa na anything, any case ya ushai suspect that your husband ako na mpango wa kando ama your wife ako na mpango ama kitu, ama wewe ushai sahi usikia kwamba your wife ako na mpango wa kando, unaweza fanya nini? That is the question.
Okay. Bro, acha nikuulize. Ushaikuwa into love hadi huwezi suspect kitu? Like uko into love na mtu hadi ile slightest mistake huwezi ona ama hata ufikirie kuna kitu mbaya anaweza kufanyia.
Na that's why nimeuliza bro Jemo, leo hii usikie ama usikie tu demu yako venye ni mrembo, kuna kidume na huko nje ambazo kina, unajua wadem nao ni hatari siku hizi, eh?
Huyu wangu naweza mkania huyu.
Au wenye nimepatana nao ni wengi. Do you know hii challenge tulianza mwaka gani wewe? 4 years ago tulikuwa tumekufanya hii challenge for the past 4 years. Na no one ashaikuwa ati yako ashaipita hii challenge. That's why nimeuliza. Leo usikie ya kwamba
Sasa hao huyu nakwambia huyu amekuwa loyal kwangu na sijai hata mpata na any kind of infidelity.
na wewe usikie ya kwamba uko na mpango wa kando, unaweza fanya nini?
So how comes?
Ai, sidhani hiyo ni possible at the moment. Juu tunakaa na yeye kila siku, huwa ana come home, anani support.
Na mimi nisikia ukisema kwamba ati at times mnakuanga na distance issues nini. Sasa hizi ndio nimeuliza kama kwa nini mna protectiana? Do you know?
Unajua huwa ana come home during the day, atanicall mara kadhaa. We are keeping the communication. Plus sidhani anaweza cheat.
Na shai shika simu yake. Shai tamani.
In fact, hata leo nililipa token na simu yake. So it's something that
Tu message hivi kuperuse. Unapitia message unaangalia nini? Kama saizi unakuwa umemsave aje?
My queen.
My queen. Oh, my friend. You are lucky to be saved. Na umemsave aje?
Baby.
Baby. Baby na my queen.
In fact, hata line yake ingine nimemsave na jina ya Spanish.
Gani?
Estimado.
Nadhani. Estimado.
Eh.
Hey, see.
Nimepeleka hadi Ulaya.
Umeenda huko na uliyepanda ndege ama
Tunapelekanga huko na DJ Afro
Maybe aviator.
unaendanga na DJ Afro?
moja kwa moja.
This is interesting.
Yeah.
So, nimeuliza hivyo because I wanted to prove to these people that you are loyal to each other. And the process is, I want us to go through your phone and then through your phone. Unaona, tupitie simu zenu hata kama mnashikana, prove to us. My queen na hizo majina zingine. Umemsave umsevaje?
Baby.
Baby, tuangalie venye umemsave kama hiyo my queen, tuangalie. Tu confirm, unaweza kuta umeseviwa we. Ama ukute umeseviwa kama
Wewe siwezi msave hiyo.
Yeah.
Fei. Si Fei, Fei.
Oh, no.
Sasa na ako na simu. Ako na simu.
Ndio hiyo sasa.
Kitu kingine.
Tusaidie na simu yako ama utusaidie na yako, we go through the phone tuangalie tu if there is any.
Bro, tunakutrust aje bwana.
Okay.
Vitu zingine.
Sijapenda hiyo. Kwani sikuoni poa?
No.
I don't trust you.
Ni juu ya time, si juu ya nini.
Okay, iko hivi. Listen, me I have your 4700. Nataka kuwapatia hiyo. That is the last last challenge.
Okay.
Alafu muende nyumbani. Sogeni tu hapa.
Juu, okay.
I just want to see venye tu mmeseviana, watu wenye mnaongeanga na wao, just that. Unaona? Mimi sitaki kuingilia vitu zenu za personal.
Lakini sasa hii unajua ni personal sasa.
Ni sawa.
That is the only challenge yenye tumebakisha saa hii.
Okay.
Eh?
Kuja tuongee mzito. Ngoja hapo madam. Bro, never trust women. Naweza kuambia tu kweli, usiye trust wanawake.
Lakini huyu wangu bro, kwenye tumetoka na yeye.
Sikia bro, mimi naweza kuambia hivi, kama unataka kuishi poa, hebu ishi ukijuanga venye mambo iko.
Hii ni kitu ni
Hiyo hebu niambie. Tulia tu hapo, tulia hapo. Madam, never trust men. Sawa. Never trust men. Saidia na simu zako.
Okay. Sawa, mimi sina shida.
Saidia simu.
mnaongea nini?
Namwambia hii kitu si ati ni kitu complicated. Hata hakuna, mimi siwezi katia bibi yako bro.
Wewe, siku hizi naogopa sana. Siku hizi naogopa sana.
Sijamkatia, tu vitu tu kidogo kidogo nini nini. Alafu mimi siwezi fanya kitu mbaya like camera.
Eish, wewe.
Unaona?
Siku hizi mambo ni bad.
Kwani utampea yako?
Nisaidie na simu yako. Nisaidie na simu yako pia. Niwekee password.
Oh.
Naanza na hii. Anza na hii yako. Sawa, nipatie namba zako tatu za mwisho.
452.
452. Tu tuangalie my queen.
Hakuna kitu napata.
Kuangalia tu.
Bibi, ulibeba funguo?
Nilikuwa nazo.
Oh, nimezipata. Tuko na maziwa? Nini ingine hatujanunua?
Who's Joyce Ruiru? Joyce Ruiru nani?
Si hiyo ni mwenye tunafanya naye kazi.
Can you do it on my favors? Can you do it on my favors?
Ah, huyo mtu wa kazi tu ananisumbuanga tu hapo.
Nikamwambia don't do favors, eh? Please dear. Oh. Uko sawa akiitana dear? Kuna watu ambao wanakuflash hapa.
Hapana.
Hai.
Unless
Hai, ananiita dear, si ni Safaricom.
Si hata huyo anakuita dear.
Ananiita dear customer, dear customer.
Okay, uko sawa akiitwa dear. Unajua mimi sitaki vita hapa. Uko sawa?
Safaricom si unajua hii tabia yao tu. Safaricom.
Please dear, can you do it on favors?
Ah, huyo naye anasumbuanga kila saa.
unapeana deni?
Huyu si ni kunisumbua, si ni customer tu ananisumbuaga hapa.
Can you take this number?
Ako na deni na ananiambia ni sijui nini.
We will record it later. Unajua ni vizuri ama upige picha tu. Call it. Utashika hii?
Hello.
Brenda si delete hizo messages.
Hello. Hey.
Usiende mbali, kwani unaenda wapi?
Sijakata. Hadi?
Ay.
Hakuna. Hadi? But unless nikifika. Niko karibu kufika. Eh.
Oh, labda ni in the next 20. In the next 20. Ah.
Hebu.
Huyu ni customer, huyu ni customer na nini?
Password.
Najua pattern yake, najua.
Unajua? Ah, piga hiyo picha ya namba. Kama utachukua tu namba. Piga tu picha.
Acha nipige picha.
Sijilock. Unajua mtu mwenye anaitana dia, hiyo ni dangerous sana.
Sawa.
Hiyo ni jina tumeishi kuitana huko job.
Songa tu hapo nje.
Sasa ni kitu mbaya.
Niwekea password iko lock tena.
In fact hata secretary wa kampuni anaitwa Dia. Tunamuitanga Dia.
Anaitwa Dia aje?
Si anaitanga the client dear customer.
Mnaita mkubwa aje Dia?
Muitanga dear customer. Naitana na customer zio. Dear customer. How can we help you?
Uko na WhatsApp ingine ama ni tu?
Ni hiyo tu moja.
Okay. Tunaangalia hii. Niwekea password kwa hii.
Babe, sasa unaamini stranger seriously?
Singoje tuone. Singoje tuone.
Sasa tuangalie hii.
Hey, babe, hata kwani hata wewe mko pamoja na huyu stranger? For real.
Acha.
Sasa na nimekutana na nini hapa?
Ngoja. Ngoja.
Mbona mnakaa ni kama mna side?
Hakuna kusaidia yenye tunasaidia, acha tuangalie.
Kwani kuna ni nini unaogopa?
Hakuna.
FUCK, hata hakuna kitu
Sasa ndio
Ni nini
kwa simu
nini?
unaogopa?
yake. Hebu kidogo.
Hakuna kitu.
I want to compare these numbers, eh?
Hakuna kitu.
Hii hata hakuna kitu kwa hii simu yake. Saidia.
Hakuna.
Niweke nini yake?
What's happening?
Oh, okay, mpini.
Nimempin.
Acha tuangalie bro.
Hiyo pin haiwezi nidunga.
Nipatie namba zako za mwisho. 3 3
Toka hapa.
336.
3 3 6. Bro nani? Bro nani?
Ni brother yangu.
Bro yako. Oh.
Si unamjua.
Oh ngoja.
Bro yako.
Si ni yeye.
Wajua watu wanaitananga wenyewe.
Ah, angalia tunafanana hata.
Angalia, angalia.
Who is my brother?
Oh, ni bro yake. Confirm. Unajua inaweza kuwa, hebu tuangalie kama ni
Inaweza kuwa ni msee mtu fulani ametext amemsave bro.
Una confirm huyo ni mtoto wake.
Kweli.
Okay, tuangalie.
Nani ako na emoji?
Huyo nani? Who is this?
Si uangalie uone ni sis.
Si hakuna.
Oh, sister. Huyu nani? Hii ni jina gani, inamaanisha nini?
Ni sister, ni vile nimebadilisha.
Oh. Do you confirm ni sister yake?
Ni sister yake huyu. Huyu wewe. Hiyo na si hata jamaa jina ya si jina ya dem.
Hapana.
Kitu vile namjua hawezi fanya vitu zingine, si ndio babe?
Wewe kwa nini una tense hivyo?
Hakuna kutense.
Una tense.
Zii.
Hata simu yako tumeona haina kitabu. Kuna
Hapo ni wapi nimeona drip? Oh.
Bro, hii simu nakupea uangalie.
Hii simu.
Si umesema unaangalianga?
Hii simu.
Eh? Hebu niwekee password hiyo yako.
Kuna vitu naona.
Niwekee password yako. Wewe unajishuku sana.
Kuna vitu naona mgeni mgeni hapa. Kuna vitu naona mgeni mgeni hapa. Mambo ya kanisa hapa. Hivi ni vitu tu nimeishi kuona. Sioni kitu mgeni hapa. Hii ni kitu legit. Na tunayo inafaa sana.
Ndio mtu mwenye ako na mapresha mingi hivyo. Mimi wewe simuonangi poa.
Hebu tuangalie yake.
Ngoja.
Yeah, babe, by the way, ulilipa Kiragu? Zile matunda alikuwa ameleta?
Huwa alisema atalini kesho. Kesho. After stock akileta tena nimlipanishe zote mbili.
Oh.
Zero deleted message yako iko zero deleted messages. I've not seen anything. Anything ever.
Ah, that's my baby. Hata hiyo ingine iko tu hivyo. Zero deleted.
Who's Dr. Mark? Mtoto wangu Okay, we've tried but mtoto wangu ni Mungu ataleta.
Eish.
Okay. Have you used the medication as I prescribed? Ukaambia, of course I've been doing it. Eh?
Hey bro, sasa huko ni wapi umeenda?
Huyu ni nani wetu, ni family doc.
Who's Dr. Mark? Oh. Oh, sitaki kuendelea na hiyo.
Hey bro, usiendelee bana. Hiyo dawa ni personal sasa.
Nimeona Dr. Mark, ni message alikuwa amedelete. Kwani ulikuwa unataka aone?
Ungenionyesha kwanza na nijue, unajua kuna vitu zingine.
Muonyeshe hiyo Dr. Mark kama kwa nini, ama ukifika nyumbani muonyeshe juu sija delete. Ndio nime retrieve the deleted message moja. Ilikuwa zero lakini ikapop.
Mm.
Oh, there's medication that you're using.
Yeah.
Juu ya nini?
Hiyo ni personal tu.
Personal kidogo. Yeah.
Hebu kuja. Kidogo ngoja hapa.
Bro, unaenda na bibi yako wapi?
Kidogo tu kuna kitu nataka kuangalia. Kuna kitu nimeona hapa. Hey baby, good morning. Okay, niambia hello. Soma, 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 soma tu zione. Isikuwe ni vitu zangu. Amemwita baby na hello baby, good morning. Ni message alikuwa good morning. You ignore, hebu. You ignored.
Ukaa hapo, usikuje hapa. Hey
Hey
Bro, hiyo simu ni personal.
babes, good morning.
baby.
You ignored all my calls yesterday evening.
Yesterday evening I was busy, alafu sikuwa na pesa.
Sikuwa na pesa, najua tu
Najua tu ni pesa, ni pesa unataka, sio ati ni pesa nataka, na kumiss sana.
unataka.
Kama
Hii ni lini? Hebu ni nini? Hey. Haya. Okay. Okay.
I was busy alafu sikuwa I miss you.
Mbona sijaona hizi messages?
Okay. Si alikuwa amedelete. I miss you too, but sina pesa bado, najaribu kutafuta.
Jaribu.
Bro, hizo ni gani? Hizo ni gani?
Ni hizi ni message zako.
Gani hizo?
Unapeana, hey, unatumia watu pesa.
Soma zote tu sijali.
Babe. Babe.
Kaa hapo, unaenda wapi?
Akamwambia I miss you too but sina pesa bado, najaribu kutafuta but nimekosa.
Pesa bado.
Sitaki ukose. Why ignore me?
Sikatai umekosa. Why ignore me please? Saa hii 2 weeks hauja.
Hujakuja huku.
Hizo ni gani tena?
Ngoja, ngoja. Saa hii 2 weeks haujakuja huku kwa nyumba na last time hey.
Bro, hii ni kazi gani sasa?
Kumbe unafutanga hey.
Nimeamua tu kuharibu familia yetu serious sana. Eh? Utaki kuona tu tukiendelea yani.
Sikatai umekosa, why ignore me please? Saa hii 2 weeks haujakuja huku kwa nyumba na last time ulikuwa huku.
Babe. Sasa umeamua sasa kutengeneza sasa. Sasa ndio umenijua.
Last time ulikuwa huku, you were so moody and emotional.
Like
Hii ni siku gani?
Last week Wednesday.
Hey, hii ni ile alikuwa amesema ameenda kuona game.
babe.
Kaa hapo. Si ulikuwa unaona game na kina Kevo? Hapana, huyu ndo Kevo. Hata ni Kim. Kim ni nani sasa?
Huyu ni nini sasa?
Kim ni nani? Umesave hapa Kim. Nafikiria ni beshte yake.
Hebu nisome zote pengine nitaziona.
Sasa bro, bro, sasa hii ni
Akamwambia nini?
Ati una sense nini? Hebu usianze vita, najua chenye unajaribu kusema. Mimi sijakataa mambo.
Hii ni mambo gani sasa? Babe, seriously. Eh? Hakuna kitu kaa hiyo. Hakuna kitu kaa hiyo babe.
Sijakataa mambo na mimba yako.
Hakuna kitu kaa hiyo. Hakuna kitu kaa hiyo babe. Si mimi nakwambia hakuna kitu kaa hiyo.
Nitalea mtoto. Nitalea mtoto.
Hakuna kitu kaa hiyo babe. Hakuna kitu kaa hiyo.
Hapana, kaa hapo. Au usiache huyo anikaribie mimi sahi. Usinikaribie.
Sasa babe, unaanza na
Mimba, mimba, mimba.
babe, umeacha gani?
Jesus. Tanatetemeka.
Sasa tuwezi hiyo miaka 4 na nusu hiyo. Ndio.
Tanatetemeka.
Alimwambia nini?
Eh bro.
Mambo na mimba.
Hebu bro songa hapa kwanza. Babe.
Ani usinikaribie.
Waste hiyo.
Ngoja, ngoja tuone. Hii hata ni last week huko.
Si hata tulikuwa tumepanga next week kuna mahali.
Hizi ni vitu za last week. Hizi ni vitu za last week.
Akamwambia okay honey, utajua tu.
Okay, honey.
Aki honey, ungekuja tu uongee na yeye.
Tuongee. Imagine naona siendangi job hata
Imagine anaona siendangi job.
Sasa bro, hizi sasa.
amini nikimwambia nitalipa next week. As a man he will understand you better. Mbona kimya sasa dear? Pick my calls, okay?
Pika.
Acha nimalize kusoma.
Kwani unamlipia nyumba? Analipia mtu nyumba.
Nimsave Kim.
Gani umeanza seriously? Sasa umeenda home.
Unajua aliniomba 2K ati kuna kitu yake imehang. Hey. Yes wangu.
Babe, hizi ni vitu zingine babe, sasa ndizo zinakuja kututenganisha seriously. Wewe bro bado umekuja kutuharibia familia serious.
Mimi nakupe hey.
Babe.
Ninafikiria ati ha.
Wacha tuongee hii story home.
Akaniambia ha.
Wacha tuongee hii story.
Huyu client ako mbali. Hey.
Babe, vitu zingine za twende home.
Unalipia wasichana nyumba? Hapana, mimi usinikaribie.
Twende home.
Don't come near to me.
Twende home.
No, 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 no.
Wewe bro, sasa hii ni kazi gani?
Na si ni message zimeonekana hapo.
Hii umefurahia sasa?
Wacha ufala, unanicall mara.
Twende tuongee home.
Hizi calls alikuwa ananiambia ni sister yake ndo mgonjwa. Kuna siku alipigiwa sana.
Twende home tuongelee hii story.
Hapana, naona hapa amekwambia wacha ufala, unanicall mara 30 aje. Hata kama hey, hata kama uko na mimba yangu.
Babe, tuongee hii story. Twende tuongee hii story home babe.
Mimi usinikaribie. Don't come.
Babe.
Usinikaribie.
Utanipata mbele basi tuongee hii story serious.
Wewe enda, wewe enda.
Nakupenda babe.
30 times.
Tutakuja tuongee hii story, si ndio?
Unafaa unipete. Hey, mimi usinikaribie.
Okay, babe.
Usifanye nikutusi.
Bro, hii sasa ni nini umefanya serious? Eh, hii ni nini bro?
I told you I will marry you. I will marry you. I will marry.
Eh,
I will marry you.
hizo ni propaganda.
Hii ni pii tuko nayo hapa.
Hiyo ni propaganda babe. Hiyo ni propaganda.
But ukiendelea, I will marry you.
Hiyo ni propaganda babe. Twende home tukaongee hii story.
I will marry you. I will marry you. I will marry you.
Bro.
I will marry you.
Sawa. Babe, twende tuongee hii story home. For real. Hiyo ni propaganda.
Hapa hata naona atifanya hivi kujia matu.
Hakuna kitu kaa hiyo. Babe, twende tuongee hii story home. For real. Hiyo ni propaganda.
Hapa hata naona atifanya hivi kujia matunda hapa kwa duka
Hakuna kitu kaa hiyo. Babe. Aki sweetheart. Lakini nakupenda.
within 10 minutes.
Sina siwezi kufanyia hivyo.
Within 10 minutes, huyu ni nani huyu?
Siwezi kufanyia hivyo babe.
Huyu ni nani?
Hizi ni propaganda tu.
Propaganda, unajua ni nani propaganda ni kusema nini?
Twende tuongelee hii story home. Unaona tuko wapi? Tuko kwa barabara. Twende tuongee hii story home. Twende tuongee hii story home. Sawa, twende tuongee hii story home. Relax. Cool. Cool babe. Tumetoka mbali. Usitikie hii kitu ende hivyo. For real. Tumepigania hii relationship yote. Mbona ishia hapa? Huyu bro kwanza ndo anaharibu.
Mimi unajua nimeangalia tu message.
Ah, wewe bro, hebu kwanza hata ishia kwanza. Hii ni kazi gani sasa umefanya? Eh? Unampandisha pressure kwa nini babe?
Hapana, usinishike.
Relax. Wewe tuongelele.
Unataka kumwoa. Hey.
Wewe tuongee hii story home babe.
Mimi nasikia hata kukojoa sahi. Kai. No, no, no.
Sasa bro, sawa, ni sawa, umefurahia.
Unataka kumwoa. Hii yetu ni nini?
Tuongee.
Ah, hii yetu ni nini? Hii yetu ni nini?
Wewe tuongelee hii story home.
Unamuoa umpeleke wapi?
Wewe tuongee hii story home. Huku ni kwa barabara.
Mimba.
Kwani tulijua ni kwa barabara? Si tuenda home.
Mimba, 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 mimba. No wonder. I see, I see, I see. Kujia matunda hapa kwa duka within 10 minutes. Kuja na shopping bag.
Hiyo ni nani? Unajua imemsave kama Kim. Who is that?
Mi sijui, lakini ona anamwambia ati
Fanya hivi, kujia matunda hapa duka 10 minutes.
hapa kwa duka within 10. Si duka ni yangu.
Wewe tuongee hii story home.
Shopping bag kubwa ubebe pole pole.
10 minutes. Huyu mtu anakaa hapa around. Huyu ni mtu anakaa hapa around. Huyu ni mtu anakaa hapa around.
Na hiyo namba uko familiar nayo?
Sasa sijaangalia namba.
Kim.
Kim. No, of course ni jina ya mwanaume amemwekelea ndo nisijue. Juu ananiambianga huyu ni best yake, wanacheza naye pool.
Yes, you call that number, maybe unaweza jua ni nani.
Ako na simu yangu na anaenda nayo.
Ama umpigie na hiyo yake.
Oh, next to call.
We? Ama umwambie akupee simu yako.
Sasa ameenda wapi huyu? Hebu shika hii simu. Sitaki akuje achukue.
Password imedisappear.
Ninajua nakuja kuweka pattern. Sasa ameenda wapi?
Nirudi na simu?
Hapana, usirudi nayo. Hizi simu yangu tunataka kucall. Nijue ni nani. Ulikuwa unaenda wapi? Ulikuwa unaenda wapi? Unajifanya sana wewe. Lete tucall hiyo namba tuone huyo ni nani.
Nimeweka password.
Nijua password. Ngoja ni call hii namba nione ni ya nani.
Tushamaliza hii story.
Hapana, wewe na nani?
Tushamaliza hii story.
Hapana. Lazima nijue ni nani. Hey.
Hello, babes. Hello.
Hello.
At long last, so many calls.
Hey.
I've been calling you, but you have not receiving my phone calls.
Hey. Na, kuja kuja hapa, kuja.
I hope uko na ile pesa yenye uliniwekea at least. Nataka kulipa rent na nimeshafungiwa nyumba hata vile nakuongelesha sahi.
Mjibu, mjibu ni nani huyu?
Hello.
Nani huyu?
My babe. Sasa hii ni nini tena?
Ameshakata hata simu.
Wewe ni nani kwani?
Sasa
Unamsave kama Kim na ni dem.
Mimi sijui.
hizi ni gani seriously?
Mimi niondokee wewe.
Hizi ni propaganda.
Ngoja ni call hii namba tena, lazima nijue wewe ni nani.
Sasa ni mimi utasikiza ama ni wao strangers? Utasikiza strangers ama ni mimi utasikiza?
Lazima nijue wewe ni nani. Wacha nijue ni nani kwanza. Acha tumcall tena.
Hiyo vitu zingine bro, nataka kujiletea pressure.
Acha niweke hii namba kwa simu yangu.
Mbona nataka kujiletea pressure? Na unajua unakuwa na shida ya pressure serious. Sasa ni nini sasa? Tata anza kukimbia saa hiyo.
Hello. Ati ni nani? Unauliza ni nani? Wewe ni nani?
Eh, sasa kujua ni nani?
Wewe ni nani hata wewe? Unapiga simu ya bwanangu hapa kila siku.
Mimi hajai niambia kuna bibi. All along ameshakuwa akiniambia ako single. Kwani alikuwa ameoa?
Ako single. Mimi tumekuwa na yeye hii ni tunaenda kufika miaka 5, unaniambia hapa umekuwa na yeye. Umekuwa naye kutoka lini wewe? Na unaitwa aje wewe?
Mimi nimekuwa na yeye for almost 3 months now.
Hey.
Hajai niambia kitu kama hiyo. Kwani uko wapi?
Wewe uko wapi? Unakaa wapi wewe? Huyu ni nani wewe? Amekata tena, niko na credo. Acha nimcall.
Mimi sasa hizi ni gani umeanza? Si tulikuwa tushamaliza hii story. Si tuende tumalizie kwa nyumba.
Hakuna kenye tunamaliza.
Hey babe.
Usinikaribie.
Bro,
Sasa hizi
Wewe unakaa wapi?
ungemwambia tu I'm just talking
James ako wapi?
Ah, unakaa wapi?
unasaidia serious.
No, mimi nataka kujua James ako wapi kwanza, because yeye ndiye anaweza muongelesha at least tuelewane.
Mimi unasikiza. Basi ni hao con ladies hao.
Ah, kuna nyamaza. Watu ati nani huyu?
Sio ni macon ladies hao.
Anasema wewe ni kono. Wewe ndio unaona uko na mimba eh?
Eh, si niko na mimba yake for 2 months sasa.
Ah.
Sasa mtu anakuwekelea alafu seriously.
Nilikuwa hata nafikiria hata anakuwekelea mimba.
Yaani unasaidia na msee.
Ai, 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 ai.
Umesikia tu saa hivi msee msikize ni.
Hapana, hapana. Mmekuwa naye 3 months na ameshapata mimba.
Mimi si kudanganya kudanganya.
Eh, ni ya 2 months sasa.
Mimi hata namjua.
Because aliniambia ana bibi, so mimi ningejua aje ako na bibi.
Unaishi wapi? Unaishi wapi wewe? Juma. Mimi niko Kiamumbi, wewe uko wapi?
We, nataka kuongea na James kwanza.
Ah, wewe unaishi wapi?
Sasa siwezi kukuambia naishi wapi.
Mimi nakaa Kiamumbi. Wewe uko wapi? Mimi naishi Kiamumbi, wewe unakaa wapi?
Mi naishi, niko tu karibu na nyinyi.
Hey. Naona hii ndo ile PS unaendanga kucheza. Naona hii ni ile PS anaendanga kucheza.
Ni neighbor wenu, ni mtu anaishi karibu na nyinyi.
Hapana, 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 hapana. Uko wapi karibu na sisi?
Mi naomba unipatie James nimwongeleshe kwanza tafadhali.
We, Jesus Christ.
Babe.
Vile tulikuwa tunajifanya hapa.
Babe.
Oh my goodness, oh my goodness. Miaka 4, 4 years.
Ile ni za nini? Sasa mbona unaleta propaganda kwa barabara seriously? Si tuende tusort out hii issue.
4 years, 4 years, 4 years. 4 years, 4 years. Na umekaa naye 3 months.
Huyu ni mtu anataka kutuharibia boma babe. Serious.
4 years, 4 years, 4 years.
Nisikie. Nisikie tu. Huyu ndio anataka kutuharibia boma.
Mimi usiniongeleshe, hata usinikaribie. Hata sitaki kukuona tena mimi.
Sasa bro,
4 years. Na unamlipia nyumba. Unamlipia nyumba hey, unamlipia nyumba. Unaniambia eti ni kazi imekwama.
hakuna kitu kama.
Unaniambia kazi imekwama. Tunatoa pesa ya stock, unaenda kumlipia nayo nyumba. Anamlipia.
Na unamwamini.
Hey. Pesa ya stock unalipia nayo watu nyumba.
Unamwamini. Mbona unamwamini?
Tena natoka wazimu mimi. Pesa ya stock. Mimba, mimba.
Bro, seriously nini?
Ah, unajua ni message zimepatikana ndio unge nini? Wewe ndio message zimepatikana.
Pesa ya stock unalipa nayo nyumba.
Umefurahia?
Mimi sijui. Ni wewe uta make two decision juu sasa mimi unajua mimi sikuwa nataka kuharibia.
Tumefanya nini? Na tuko na projects mingi na hatujamalizia seriously.
Sasa lazima tujue wewe ni nani na ako wapi. Umemweka mimba na unamuignore.
Babe, tuende tuongee hii story home.
Hata una adabu wewe.
Tuende tuongee kwa nyumba hii story.
Hapana, hata una adabu.
Eh. Kwa barabara ndo nataka kumaliza hii wiki moja.
Hapana, mimi usinikaribie, lazima tujue wewe msichana ni nani. Ako na mimba yako. Na unalala na mimi kwa kitanda. Na nimekuwa akikwambia ukuje hata uongee na landlord. Hata una adabu. Mimba. Lazima tujue ujue ni nani.
Babe, tuende tuongee hii story.
Hatuwezi ongea, mimi siongei na wewe. Naambia mama yako saa hii. Hata ni call mama yako. Let me call your mom right now.
Sasa umeanza nini?
Hapana, lazima wajue, watakuwa hapa kesho.
Tumepanga hadi harusi mwaka.
Watakuwa hapa kesho.
Sasa bro, sasa
Acha ni call Mathe.
tulikuwa tumepanga hadi harusi.
Hapana, hapana, acha ni call Mathe.
Sasa tena umeharibu.
Lazima ajue. Lazima tuambie Mathe hii story.
Babe, tuende tuongelee.
Lazima tuambie Mathe hii story.
Twende.
Hapana, mimi siendi na wewe popote. Umekuwa ukimlipia nyumba. Umekuwa ukimlipia nyumba. Ananiambia anaenda kubuy sijui wires gani. Unajua ni vile sijui mambo ya wifi mimi. Anabuy wires. Ay, nimejua sasa. Mimi ndo mjinga hapa. Mimi ndo hey. After all we are going through. Tumekuwa tukipitia mambo mengi, mambo na hosi.
Babe, tuende. Sawa, ni sisi tunabaki.
Hii nini? Hapana. Mimi usiniongeleshe.
Sasa tuongee hii story.
Hapana. Acha niende.
Director. Kidogo tu, kidogo tu, kidogo tu. Ah, problem is finally solved. Allow me to introduce you to a simple and the most convenient way to purchase Credo. Ingia pale kwenye Lipa na M-Pesa. Paybill number 30 60 60. Account number, si uweke tu namba yako, ikuwe ni Safaricom, ikuwe ni Airtel or any other network. You can also fuliza kama hauna pesa kwenye M-Pesa yako. Do that. Alafu utakuwa ukismile kama mimi. Twende kazi.
Love